إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu vyovyote vile alivyo na vyovyote vile atakavyoishi, yeye anahitajia taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuyafanya matendo yake isipokuwa hayo matendo yatahitajia taufiki yake Allah jalla wa ala. Akiwafikishwa katika kheri katika hayo matendo atakayoyatenda, basi hiyo ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi rahimahullahu ta'ala, akizungumzia Shaqiq ibn Ibrahim kuhusiana na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo ambayo akiyafanya mja wa Allah jalla wa ala, hayo mambo kupitia mambo hayo hunyimwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi rahmatullahi alayhi, ughliqa babu at-tawfiq 'anil khalqi min sittati ashya, umefungwa mlango wa taufiki kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo sita. Awaluha, la mwanzo wao katika hayo mambo sita, ishtighaluhum bin ni'mati an shukriha, ni kushughulika kwao kwa neema na wakaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo husababisha mlango wa taufiki kufungwa kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, endapo mja huyu atakapokuwa ni mwenye kushughulika, ameshughulishwa na neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kumshukuru Allah jalla wa ala ambaye amempa neema hiyo. Qala Allah ta'ala, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nitajeni nami nitawataja na nishukuruni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nishukuruni, nishukuruni. Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tumshukuru yeye jalla wa ala. Bal Allah subhanahu, bal min asbabi dawami ni'am, miongoni mwa sababu ambazo husababisha kudumu neema ni ashukuru, ni mtu kumshukuru. Ashukuru billahi azza wa jalla, ni kumshukuru Allah azza wa jalla. Pindi mtu atakapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi ni'ma, wa neema yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha, qarrat, neema hiyo hutulizana. Na endapo atakapokuwa ni mwenye kuikufuru neema hiyo, farrat, neema hiyo huondoka.
Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kumbukeni pale ambapo alipowatangazia Allah subhanahu wa ta'ala, endapo ninyi mtamshukuru yeye, mtamshukuru neema zake, atakuzidishieni hizo neema. Mkikufuru, Allah subhanahu wa ta'ala ataziondosha hizo neema. Inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali mno. Kwa hiyo mja anapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha neema yoyote, anatakiwa neema hiyo aishukuru. Na kushukuru neema ni kwa sampuli mbalimbali nyingi. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuneemesha ni kushukuru. Watarkuha kufr, na kuiacha ni kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo endapo Allah jalla wa ala atakapokuwa amekuneemesha neema yoyote, neema ya siha, neematul mal, neema ya mali, neema ya afya, neema ya watoto, neema yoyote katika neema ambazo wewe unaneemeka nazo, unatakikana umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anbiya Allah, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakuacha kumshukuru jalla wa ala. Mwangalie Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Ukimtizama Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, pale ambapo alipokuwa anapita na jeshi lake, alipopita na jeshi lake palikuwa na wadudu chungu na msafara wao. Mdudu chungu mmoja akanadi kuwaambia wenzake, ya ayuhan namlu, enyi wadudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije kukukanyageni Suleiman na jeshi lake na hali ya kuwa wasihisi chochote, mkakanyagwa. Mwangalie Suleiman alayhi salatu wasalam, fatabassama dhahika min qawliha, akatabasam aliyakuwa ni mwenye kucheka. Waqal, akasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Huyu ni Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Wakati aliposikia mdudu chungu kwa maneno yale anayasema, fatabassama dhahika min qawliha, akatabasamu aliyakuwa anacheka kutokana na kauli yake mdudu chungu huyu. Baada ya hapo, waqal Suleiman akasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Neema ya Allah, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah nizindue. Amzindue katika nini? Katika kushukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amemneemesha yeye juu yake, wa ala walidayya, na neema ambazo amewaneemesha wazazi wake. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa an a'mala salihan tarda. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe katika hilo pia, awe ni mwenye kufanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia. Ashukuru bi ni'matillah, kwamba hawa wadudu chungu na wasikia wakinadi kuwaambia wenzao, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kwa ile furaha na kuona neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, na katika kukiri neema hiyo ni kumshukuru Allah jalla wa ala, akaleta shukurani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu mahma kan, vyovyote vile atakavyokuwa, anatakikana aishukuru neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili neema hiyo iendelee kubaki, wa ila neema hiyo itaondoka. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo hupelekea milango ya taufiki kufungwa ni ishtighaluhum bin ni'mati an shukriha, ni watu kushughulika na neema, wanatumia neema vile watakavyo, lakini wakaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya kupelekea usipate taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athania, jambo la pili, raghbatuhum fil ilmi wa tarku al-amala, watu kuwa na hamu na pupa ya kutafuta ilmu Na wakaacha kufanyia kazi kile ambacho wamejifunza. Elimu wameitafuta, wakawa na ilmu mbalimbali nyingi za fani mbalimbali, lakini kufanyia kazi kile ambacho wamejifunza, hii humpelekea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kunyimwa taufiki. Ili taufiki uipate, watakikana ufanyie kazi kile ambacho umejifunza. Ukiwaangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wao hawavuki aya isipokuwa aya hiyo wameifahamu tafsiri na maana yake, lakini walikuwa hawaivuki aya hiyo isipokuwa wanaifanyia kazi aya hiyo, waitendee kazi. Sasa ni mangapi ambayo wewe umejifunza? Ni vitu vingapi ambavyo umejifunza wahitajia kuvifanyia kazi na bado wewe huvifanyii kazi? Hii hupelekea kunyimwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwangalia al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, akiwa anasimulia mwanafunzi wake ambaye ni Abu Bakar, huyu katika akiwa anasimulia huyu Abu Bakar ni mwanafunzi wa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, akisimulia yale ambayo Imam Ahmad alimwambia. Imam Ahmad katika yale aliyemwambia mwanafunzi wake huyu, mimi katabtu hadithan, naandika hadithi, wa amiltu bihi, na nazifanyia kazi hadithi hizo. Al-Imam Ahmad anaandika hadithi na anafanyia kazi hadithi ile ambayo ameiandika. Anasema al-Imam Ahmad bin Hanbal alipita katika hizo hadithi wakati wa kuandika kwake, akakuta mahali ya kwamba ihtajama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alifanya hijama mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Alipofanya hijama akampa Aba Tayyiba, fa'ata Aba Tayyiba dinaran, akampa Abu Tayyiba dinar. Al-Imam Ahmad naye alipofanya hijama naye akampatia mtu yule aliyemfanyia hijama dinar, kuonyesha kwamba yeye anafanya tatbik kwa kile ambacho amejifunza. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika as-salafu salih, ukimwangalia Abu Darda radhiyallahu anhu anasema inna akhwafa ma akhafu idha waqaftu ala alhisab an yuqala li qad alimta famadha amilta fima alimta, akiwa anaogopea Abu Darda radhiyallahu anhu kusimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hesabu yake, kuambiwa wewe umejifunza, umejua, basi kwa kitu gani wewe umetenda baada ya kufahamu. Walikuwa wakiogopea hilo wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na alikuwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul ta'allamu al-ilma, jifunzisheni elimu, tafuteni elimu, jifunzeni elimu. Fa idha alimtum, pindi mtakapokuijua hiyo elimu, fa'malu, ifanyieni kazi hiyo elimu. Hawa ndivyo walivyoishi wema waliotangulia, kila kile ambacho wamejifunza walikifanyia kazi, kwa sababu walifahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuchukizwa sana juu ya mtu ambaye huenda akasema kauli na hali ya kuwa hizo kauli hazifanyi kazi, hazitendei. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, kwa nini, kwa sababu gani ninyi mnasema yale ambao hamyatendi? Kwa hiyo sisi nitakikana hizi kauli zetu ziafikiane na vitendo vyetu, tufanyie kazi hizi elimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Kupitia kuzifanyia kazi elimu hizi, huku kutasababisha sisi kuipata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake tutanyimwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika jambo la pili ambalo litamnyima mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni raghbatuhum fil ilmi wa tarkul amala, watu kuwa na hamu na pupa ya kutafuta ilmu na wakaacha kufanyia kazi kile ambacho wamejifunza. Athalitha, jambo la tatu katika mambo ambayo yatamsababisha mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuikosa taufiki yake, Almusara'atu ila dhambi wa ta'khiru tauba, ni watu kufanya haraka kuyatenda madhambi na kuichelewesha tauba. Watu wakawa wanaelekea madhambi kwa haraka mno, lakini wakichelewesha kuleta tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea baada ya makosa yao. Tutatubia baadaye. Watu wanafanya madhambi mbalimbali mengi ya kila sampuli, lakini wanaichelewesha tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawataki kutubia kwa Allah, wanachelewesha, wanaipa saufa, saufa tafalu kadha, nitafanya kadha insha Allah, nitafanya kadha. Anachelewesha dhambi, analifanya kwa haraka, alafu anachelewesha toba. Nikitubia hapa leo alafu nitalirudia lile kosa, itakuwaje? Kwa hiyo anaichelewesha tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala akieleza kuhusiana na jambo la tauba akisema, innamat taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib, hakika hapana vinginevyo toba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huwa anarejea kwa Allah jalla wa ala, lilladhina, kwa wale ambao ya'maluna as-su'a, ni wale ambao wanatenda matendo maovu mabaya, bijahalatin, hali ya kuwa hawajui, kwa ujinga. Thumma yatubuna min qarib, kisha wanatubia kwa haraka baada ya kwamba ameteleza, ameingia katika makosa, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anatubia kwa Allah jalla wa ala kabla haijafika wakati tauba yake ikakataliwa. Waqala jalla wa ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaysat at-tauba lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na wala hapana toba kwa wale ambao wanatenda vitendo viovu, hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka inapomfikia mmoja wao kifo, maut, qala inni tubtu al'an, akasema hakika mimi ni mwenye kutubia hivi sasa. Hapa hapana tauba, wanachelewesha tauba mpaka wananyimwa taufiki ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mrindikano wa madhambi ambayo ameyatenda, amelimbikiza madhambi. Kwa hiyo anaona mimi kweli nitasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaogopa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, yatakikana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumuelekea yeye subhanahu wa ta'ala bitaubatin nasuha, kwa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, toba moja kwa moja ya kuifanya toba pamoja na kuweka akiba ya kurejea katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tutakuwa tunafanya madhambi kwa haraka alafu tunaichelewesha tauba, basi hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitatunyima sisi taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadha arabia, jambo la nne, al-ightiraru bisuhbati salihin, al-ightiraru bisuhbati salihin wa tarku al-iktidai bifi'alihim, watu kughurika na kudanganyika kwa kusuhubiana na watu wema na kuacha kuwaiga hawa watu wema katika vitendo vyao. Watu wakawa karibu na watu wenye kheri, auliya Allah, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki zake ni marafiki wa khair, marafiki wale ambao kupitia marafiki hao ni sababu ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupata daraja za juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuingia katika pepo yake. Lakini yeye marafiki zake wakawa ni watu wema, lakini kaghurika na wale watu wema, amedanganyika nao, hata ikawa yeye afanye vitendo kama vile wanavyofanya wale watu wema. Amebaki kuwabebea viatu hao watu wema, kuwasaidia mambo yao, kwenda nao huku na huku, kule na kule, lakini matendo yake ni mbali na hao watu wema. Anasuhubiana kweli na watu wema, lakini yeye hawaigi hao watu wema katika vitendo vyao. Kwa hiyo huku kughurika mtu, al-ightirar bisuhbati salihin, mtu akaghurika kwamba mimi niko na marafiki zangu ni mashekh, marafiki zangu ni maulama, zikitokea Taurat Daura za kielimu, yeye yuko kila mahali, mihadharat, mihadhara ya kielimu yuko kila mahali, lakini yeye ni sufuri, ni mtu sifuri, hajui chochote, hajui katika adhkari, ana adhkari za kumkinga yeye na vitu vibaya, hana ibadati za kuzifanya kama wanavyozifanya hawa watu wema. Ni wengi ulioje wa watu sampuli hao, wameghurika tu na mashekhi, wameghurika tu na maulama, lakini vitendo vyao ni mbali na hawa maulama. Kwa hiyo hili ni jambo miongoni mwa mambo ambayo humnyima mtu taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unatakikana utakapokuwa Allah jalla waala amekuwezesha ukawa unasubiana na watu wa khair, basi jitahidi kuwaiga vile vitendo ambavyo wanavifanya watu hawa katika amali zilizokuwa njema, ikiwa ni ibada za usiku, ikiwa wanasimama usiku kuswali, basi na wewe unatakikana usimame uswali. Ikiwa wamedumu katika adhkar sabah wal masaa, basi na wewe unatakikana udumu katika hizi adhkar. Ikiwa yatasaddaqun, wanatoa sadaka, basi na wewe unatakikana udumu katika jambo hili la kutoa sadaka. Hili litakupelekea wewe kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalik, na hivyo hivyo mtu anatakikana awe ni mwenye kufanya matendo kwa ajili ya nafsi yake kabla hajapatwa na umauti, wala asighurike kwa wingi wa marafiki wema aliyokuwa nao, asighurike kwa wingi wa marafiki wema aliyokuwa nao. Yeye anatakikana apambane katika kuvitenda vitendo vyema ili apate taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisa, jambo la tano, idbaru dunya anhum wa hum yattabi'una anha. Jambo la tano na jambo la sita, iqbalul akhirah, iqbalul akhirati alayhim wa hum mu'riduna anha. Jambo la tano na jambo la sita, idbaru dunya anhum, ni dunia kuwapa wao nyongo, wa hum yattabi'una anha, na wao ni wenye kuifuata hiyo dunia. Dunia imeshawakataa, imewapa nyongo, lakini wao wanapambana kuipata hiyo dunia. Wakadhalika, jambo la sita, iqbalul akhirati alayhim, akhira imewaelekea wao, wa hum mu'riduna anha, na wao wameipa nyongo akhira. Akhira imewaelekea wao, wameipa nyongo akhira. Dunia imewapa nyongo, imewapa mgongo, wao ndio wanaifuata hiyo dunia. Hawa ndio wanadamu walivyo. Mtu umri wake ushakwenda, ya abna al-arba'in, ya abna al-khamsin, ya abna al-sittin, enyi watu wenye miaka 40, enyi watu wenye miaka 60, enyi watu wenye miaka 50. Inaonekana nyinyi muandae andao lenu kwa ajili ya akhira yenu, kwa sababu akhira ninyi ishawaelekea. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kwa umri huu ambao amewapa, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam nu'ammirukum, hivi hatukupa wewe umri mrefu, hivi hatukupa wewe umri mrefu, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, muda ambao anaweza kukumbuka yule mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, kisha akakujilieni muonyaji. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala akupeni umri miaka 60, bado wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bado unapambana na dunia. Miaka 50 bado wewe dunia ndio hamu yako. Miaka 40 bado wewe dunia ndio ni hamu yako, bado wewe dunia ni hamu yako. Hii ni hoja, umri Allah subhanahu wa ta'ala ambao amekupa mrefu. Hivi katika umri huu bado hujaonyeka na kukumbuka akhira yako, safari yako ya akhira. Wajaakumun nadhir, na tayari ameshakujilieni ninyi mwonyaji ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya masahaba wametaja muonyaji ni mvi, mvi zishaanza kutoka, dalili ya kwamba waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hizi mvi hasijakuonya, ni kipi ambacho kitakuonya wewe? Andharaka shaybu fakhudh nushahu, simeshakuonya wewe mvi, chukua nasaha zake. Andharaka shaybu, zimeshakuonya wewe mvi, fakhudh nushahu, Chukua nasaha zake. Wa innama shaybu nadhirun nasihun, hizi mvi ni kionyo, ni kitu chenye kumuonya mtu, ndio tambihi yako wewe. Jua kwamba utamwelekea Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamwelekea Allah Jalla wa ala. Wasubiria nini usimwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bado unaminyana na dunia. Miaka 40, miaka 60, miaka 50, bado wewe unapambana ili uipate dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Yeye anapenda maisha ya dunia, dunia iko mbele kwake, anaipenda, lakini maisha ya akhera anaiacha akhera, ambapo yeye anaelekea maisha yake ya kudumu. Sasa katika wakati huu Allah alikupa umri huu, wewe ni kitu gani umekifanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ajili yako wewe kikunufaishe wewe. Miaka 40 uliokuwa nayo, miaka 60 uliokuwa nayo, miaka 70 wengine wamepewa uliokuwa nayo, umefanya nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nywele zishabadilika rangi, unasubiria nini usirejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Usivifanye vitendo vilivyokuwa vyema, unasubiria nini? Na unajua kwamba waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala ta'qilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa mja umri mrefu, basi anamdhoofisha yeye, anapata udhoofu tena, anarudi katika hali ya kutokuwa imara baada ya kuwa alikuwa imara. Kama alikuwa na hifdhi kali inapungua, kama alikuwa na nguvu, nguvu zake zinapungua, unarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi wewe mbona huonyeki? Bado unafanya maasi, bado unatukana. Ajabu iliyoje! Leo wazee, watu wazima ndio wamekuwa vituko kwenye jamii, kwamba wao ni watu wa kuwachekesha watu. Umri wake mtu ushakwenda, badala ya kufikiria akhira yake, eti naye anakuwa mwigizaji. Sasa hivi kutokana na vyombo vya jamii hivi, mtu anaweza kujirekodi tu akaika kichekesho akafuata akapata pesa. Wamekuwemo humo wazee wanaongea ujinga, upumbavu, watu wazima, umri wao miaka 60, 70, lakini mambo wanayoyafanya katika vyombo hivi vya habari ni vituko. Mzee mtu mzima, badala ya kufikiria akhira yake, kuangalia hizo mvi ambazo yuko nazo, amejipamba akaziondosha mvi zake kwa kunyoa nywele kipara, wengine wakapaka sijui nini piko kuondosha mvi hizo zisionekane, lakini sura inaonekana kwamba waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, zishakunjana sura zake, sura yake imekunjana kana mtu mzima. Ukimwambia mzee habari zako, ugomvi. Nani mzee? Vita, hataki kuitwa mzee. Mzee nywele zimeshabadilika, zimekuwa nyoka za ukoo hizi. Nani amekwambia ni mvi za uzee? Hataki kuambiwa ni mzee, anataka kujipa udhuru aendelee kuishi umri wake uwe mrefu. Sasa mjue kwamba huu umri Allah aliyekupa huu umri utaenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukiwa unasimama, ulikuwa ukisimama chapu tu. Sasa hivi ukisimama kwako mpaka upige vikelele, shida, subhanallah, adhkari nyingi wasimama. Ukikaa adhkari nyingi huwezi wewe, watembea na mkongojo. Sasa ulikuwa ukitembea haraka, sasa hivi huwezi kutembea haraka tena wewe. Ulikuwa ukifanya hili huwezi. Ulikuwa waweza kukaa na njaa masaa kadhaa, sasa hivi huwezi kukaa na njaa. Hili jambo hili ulifikirii kwamba unaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usirejee kwake yeye ukafanya tauba, ukawa ni mtu wa kheri, ukawasubiana na watu wa kheri, ili uipate taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima sisi tubadilike. Umri unakwenda na dunia hivi inavyokwenda unaiona wewe, wamekufa jamaa zako wangapi? Kwa hiyo wewe unatakana ujiandae kwa ajili ya safari yako ya akhera. Katika kujiandaa kwako ni kutenda vitendo vilivyokuwa vyema. Angalia namna ulivyo katika hivi vitu sita hivi, ujiepushe katika vitu hivi sita. Hivi vitu sita epuka navyo ili upate mlango wa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.